Gilly Bonny Online TV.
Mimi nitakuwa very honest na moyo wangu. Pengine target ya kikao hiki ni nzuri sana kwa sababu ya title, lakini mtu akija hapa akasikia mjadala kuanzia mwanzo mpaka mwisho, swali moja atauliza, kwa nini mada ni pana sana, lakini kwa nini wakati wote mmeongea bandari? Kuna uwekezaji mbugani, kuna uwekezaji kwenye kilimo. Kwa nini concentration na concern ya kikao hiki juu ya mada hiyo ni issue ya bandari? Huyo mtu akijiuliza hilo swali anaweza akapata jibu baya, na ni makini sana kwenye mambo haya, kuwa makini. Kuna wakati nafikiri ni university moja ilitoa utafiti ikasema kunywa kahawa kwa wingi, nilikuwa namwambia Zitto, kunaponya maradhi ya moyo. Mtu mmoja akakomenti akasema hiyo fund ya hiyo research wametoa Starbucks. Yaani Starbucks ndo wamefund. Mnaweza mkawa mna mawazo mazuri sana. Kwa nini mnatetea? Yaani kwa nini tunatetea? Kwa sababu kama kuna efficiency itakuja, hiyo efficiency itatetea. Kwa nini tunatetea? Yaani kwa nini inatumika nguvu kubwa kutetea uwekezaji? Kwa sababu sio dhambi kuleta mwekezaji katika nchi na huwezi kumkwepa. Dunia yote inafanya kazi partnership na makampuni makubwa na multinationals. Watu watajiuliza kwa nini inafanyika mikakati ya kutetea, maaskofu wanapangwa, sadaka zinatolewa, watu wanatoa taarifa mbalimbali. Hii inaongeza ambiguities. Sasa mimi najaribu kuwa honest kwamba hii inaongeza mashaka. Ndio sababu narejea kwamba watu wataanza kusema nani alifandi kile kikao cha kuja kuongelea bandari. Imeongelewa habari za udini hapa. Hakuna udini, ila wanaotaka kutetea wanatumia tools ya udini kuzuia hoja. Hao ndio walipaswa kukemewa. Hakuna udini hapa. Kutoa tahadhari, na nasema hivyo kwa sababu ni na maneno mengi yaliyosemwa hapa, unaona walikuwa na cross line kwenye statement ya mwenyekiti wangu. Mimi I have a very bold chairman ambaye akikosea anaweza akasema akukosea, alikuwa anatoa angalizo la perception ya kwenye social media. Na kwa nini mnajitetea? Hilo angalizo hakuna mtu mwingine angesubutu kulitoa. Hakuna udini. Hakuna udini kabisa. Lakini hiki kinachoendelea kitakuza udini, kitakuza mgawanyiko. Mimi ushauri wangu, nchi hii inahitaji mwekezaji zaidi ya bandarini. Inahitaji partnership wengi. Tunaongelea bandari. Nchi hii ilikuwa inajivunia makaa ya mawe. Sasa hivi duniani makaa ya mawe yanapigwa vita. Mnaweza mkawa mnaongelea bandari hapa, zikaja teknolojia za kuleta mizigo kwa kutumia solar panel kutoka Marekani. Bandari ikawa ni useless. Sasa hivi kuna artificial intelligence, Google baada ya muda mchache inaenda kufail kufunction. Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokata, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara, hili shamba la mzawa, hili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza ukanunua nyumba New York, unaweza ukanunua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Unasikia hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo baya sana, lakini wanaokuja na mikataba. Mzee Wasira nimemsikia anasema hapa kwamba hajaona hicho kitu kwenye articles 4 ya huo mkataba, kwenye subsection 2 imeelezea vizuri sana kwamba Tanzania ikitaka kuaddress jambo lolote la uwekezaji kuhusu ports, hawatamwambia mtu yoyote kwanza isipokuwa Dubai. Sasa mkirekebisha haya mambo, watu wa serikali mlioko hapa, na nafahamu Mheshimiwa Wasira utawashauri, mkirekebisha haya mambo alafu mkaja mkaelewesha watu, mkaondoa hizo ambiguities, mkaeliminate hivyo vitu vyenye mashaka, mkaja mkawaambia watu, na watu mnaokuja kuwaambia, msitume wale watu wanacheza sarakasi bungeni, msitume wale watu wanaosema mtu analeta hoja Mama Samia hapa, akileta hapo ukapinga toka CCM. Mkileta wale watu wajibu hoja, wale watu watawaribia, tutaona kweli kuna dili.
Na tutauliza sasa, mbona mnakuja tena kuteteana huku Serena Hoteli? Mimi nimekuja kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na niko concerned kwamba sioni shida kabisa kufanya kazi na mtu wa dini yoyote, wa kabila yoyote, kutoka nchi yoyote. Sioni shida. Ila tumetoka kwa ujamaa, mzee Wasira. Tuna mindset za watu ambao sio wafanyabiashara, sio entrepreneur. Wanaposikia bandari imeuzwa, mkaleta mtu wa sarakasi kuja kuelewesha, anaruka sarakasi bungeni wakati mjadala unaendelea. Sisi tunasema kweli biashara mmefanya na mzee Wasira umeshachukua pension, labda unaenda kuishi mahali fulani. Kwa mimi niseme tu, ukweli ni kwamba fafanueni, rekebisheni. Nyie mnatawala wananchi. Yale masuala ambayo wananchi hawaelewi, toleeni ufafanuzi. Ikiwezekana mseme hebu subirini kwanza kwanza, ize bade tueleweshe, tufanye hivi. Unyenyekevu sio utumwa. Unyenyekevu ni busara katika uongozi. Mheshimiwa, mimi yayo yangu ni machache tu, ni kwamba msitumie nguvu kubwa sana, tumieni maarifa. Na chama chetu, mimi naongea kwa niaba ya chama chetu, chama chetu hakikatai uwekezaji wa aina yoyote ile, ila mashaka yoyote yaliyo katika ule mkataba serikali lazima iyafanyie kazi, na msidharau sauti za watu, msidharau vilio vya watu, wasikilizeni, wala fafanueni polepole bila kucheza sarakasi ndani ya bunge. Mheshimiwa Kitila, wewe ni mbunge kwa bahati mbaya sana, labda na mimi kisaisha, lakini 2025 tutaingia ndani na tutafanya kazi ya bunge vizuri. Asante sana.
Naam. Ni muda kidogo Lema, endelea.
Okay, asante sana. Katika mchango wangu nilisahau ku advise. Ni muhimu sana Mheshimiwa mzee wangu Wasira kwamba kuna wakati mtumie consultant wa nje kwenye negotiations kubwa kubwa. Ni muhimu sana. Kwa mfano, toa mfano. Kampuni kama ya Apple Incorporation, mtaji wao ni sawasawa na GDP ya Afrika nzima. Sasa Apple inataka kuja Tanzania kufanya biashara Tanzania, mnamtuma Catherine Magige. This is very serious big mistake. Natolea mfano tu. Natolea mfano tu, mfano ama namtuma Kitila Mkumbo.
Kwamba
Ninachosema ni kwamba wakati mwingine ni muhimu sana serikali ni muhimu, no, asikiliza Victor, au Watanzania wenye uwezo watolewe hata nje ya mfumo wa kisiasa.
tumeondoa jina hilo.
Na nishawahi kusema bungeni, unaweza ukachukua Wakinga na Wakibosho hapo Kariakoo wakaenda kufanya negotiation nzuri sana kuliko tu wanasiasa. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapokwenda kwenye hizi biashara kubwa, wanasheria wanaweza wakawa na taaluma za kufanya legal frames, lakini wakawa hawana skills ya kunegotiate business. Na haya mambo ukiyajua ni wisdom, sio humiliation. Ni hilo tu nilikuwa nataka kusema.
Nashukuru sana lakini.